Haya ilikuwa ni matukio mawili ambayo yalipewa kipaumbele kikubwa na vyombo vya habari vya ndani na nje ya Tanzania, hili la baraza la mawaziri pamoja na siku ya uhuru wa Tanganyika. Nje ya hili nchini Tanzania, haya yakiwa yamechukua nafasi kubwa sana. Burundi imesikika milio ya bunduki katika jiji la Bujumbura na kusababisha vifo vya watu kadhaa pamoja na baadhi ya watu kujeruhiwa, huku wengine wakiwa wamekamatwa. Nchi ya Burundi ikionekana kisasa kuandikwa sana na vyombo vya habari kutokana na matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza ya baadhi ya watu kuuawa toka Rais Pierre Nkurunziza alipotangaza dhamira yake ya kuendelea tena kuwania nafasi ya urais katika taifa hilo la Burundi. Lakini kura ya maoni ya kuamua kubadilishwa kwa kipengele cha kisheria cha kumruhusu ama kutokumruhusu rais wa Rwanda Paul Kagame agombee ama asigombee nafasi ya urais wa nchi hiyo imekuwa ni moja ya habari kubwa ambayo imejitokeza na kupewa kipaumbele na vyombo vya habari. Lakini mapambano dhidi ya kundi la Boko Haram katika ukanda wa Afrika Magharibi na yenyewe ni moja ya habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele na vyombo vya habari hususan vya magharibi. Vimeendelea kuimulika zaidi nchi za ukanda wa Afrika Magharibi ambazo zimekuwa zinapambana muda mrefu kulitokomeza kundi la kigaidi la Boko Haram. Nje ya bara la Afrika, wiki hii tumeshuhudia chaguzi mbili zikiviweka katika madaraka vyama vya upinzani nchini Ufaransa katika uchaguzi wa majimbo, pamoja na nchini Venezuela imeshuhudia uchaguzi ukifanyika na kuviondosha vyama tawala katika madaraka. Umekuwa ni uchaguzi ambao umeandikwa sana na vyombo vya habari. Donald Trump amekuwa ndio kinara katika vyombo vya habari wiki hii kutokana na kauli yake ya namna ya kupambana na ugaidi nchini Marekani, mara baada ya kusema sasa Marekani ifikirie upya namna ya kuruhusu ama kutokuwaruhusu waamini wa dini ya Kiislamu kuingia ama kutokuingia nchini Marekani. Imeibua mjadala mzito kote ulimwenguni na jina lake limekuwa kubwa na wengi wametaka kujua ni nani huyu bilionea ambaye anatafuta nafasi ya kuwa rais wa Marekani. Katika duru za michezo, habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo wiki hii imeshuhudia Manchester United ikitupwa nje, huku Cristiano Ronaldo mara baada ya kuwa katika skendo chafu kwa wiki iliyopita, wiki hii amejikuta anaingia tena katika habari njema kwake mara baada ya kuongoza Real Madrid kuibuka na ushindi wa bao 8, huku yeye binafsi akiweka rekodi ya kuwa mpachika mabao mahiri katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Ulaya mara baada ya kufunga goli 4 katika mguu wake peke yake. Lakini nchini Tanzania leo ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara inaendelea, vyombo vya habari vimeandika kwa undani sana, lakini vyombo vya habari vimezidi kuandika uchaguzi ama uteuzi wa waziri mpya atakayeshughulikia michezo, utamaduni, sanaa na habari nchini Tanzania. Hii leo, mpendwa mtazamaji wa Star TV, tutajikita zaidi katika kuangalia matukio mawili yaliyojitokeza wiki hii. Tukio la kwanza ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 ambapo Watanzania waliadhimisha miaka 54 ya uhuru wa Tanganyika. Ilikuwa ni uadhimishaji wa aina yake ambapo badala ya ilivyokuwa imezoeleka, rais akaelekeza watu wafanye usafi. Vyombo viliibuka vipi? Tutalimulika hilo. Lakini mara baada ya baraza la mawaziri kutangazwa tena, vyombo viliibuka vipi? Tutalitazama hilo. Je, wachambuzi wanaangalia habari zetu zilikuwa zina afya? Kwa hapa Mwanza nimemkaribisha Mwalimu Charles Kayoka ambaye yeye ni mkufunzi wa masuala ya habari nchini Tanzania, na leo tutakuwa naye hapa Mwanza tukijaribu kuliangalia hili kwa jicho la tatu zaidi, na yeye ni mkufunzi, kwa hiyo tutakuwa tunapata nafasi kubwa ya kuangalia. Mbali na hilo, amehudumu kwa muda mrefu katika tasnia ya habari. Mwalimu Kayoka, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha.
Habari ya Dar es Salaam?
Kwema tu.
Kwa mara ya kwanza tunakutana hapa nadhani.
Tumekutana mara nyingi lakini ikiwa Dar es Salaam.
Lakini kwa hapa leo tunakuwa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Ndio mgeni wangu kwa siku ya leo Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida, angalieni Mpendu. Wageni wetu ni akina nani? Mpendu, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi Doto, ni nzuri na nakushukuru kama tumekupata vizuri hapa Dar es Salaam, na hali ya hewa hapa kwa kweli ni nzuri, na wageni wangu leo ni wawili ambao wako hapa, vijana waandishi wazuri kabisa. Kwanza kabisa naye kijana ambaye alitukimbia kwa muda kidogo kupatana na shughuli mbalimbali, huyu ni Simon Simalenga. Kwa mara nyingine nakukaribisha Simon Simalenga, karibu. Hakadha nimefurahi sana kumkaribisha mwandishi ambaye namuita mwandishi mwandamizi, ni kijana mwenye maandishi mazuri na mwenye kutoa uchambuzi ambao kidogo ukiufuatilia unapata ile hali halisi, na huyu si mwingine isipokuwa ni Majid Mjengwa. Karibu Majid. Kwa mara nyingine nawe nakukaribisha ili tuingie katika uchambuzi ambao Doto ameuzungumzia katika masuala yale mawili, masuala ya usafi pamoja na masuala ya baraza la mawaziri. Doto, Dar es Salaam ni hayo, tuendelee na mjadala.
Asante sana Angalieni Mpendu, na nashukuru wageni wetu tumewafahamu. Mtazamaji mpendwa, mimi naitwa Doto Emmanuel Bulendu, na kama nilivyotambulisha awali, mgeni wangu ni Mwalimu Charles Kayoka, mkufunzi na mwandishi mwandamizi. Charles, tarehe 9 Tanganyika ikafanya maadhimisho ya miaka 54 toka ilipopata uhuru wake kutoka kwa Mwingereza.
Ndio.
Kwa staili ya aina yake kabisa. Uamuzi wa John Magufuli kuondosha aina ya maadhimisho ambayo imekuwa imezoeleka nchini Tanzania ikamfanya Magufuli akaendelea kuwa habari kubwa katika vyombo vya habari si tu vya hapa Tanzania bali mpaka nje ya Tanzania. Siku ile mara baada ya zoezi lile kufanyika, vyombo vya habari vya kielektroniki nchini Tanzania vilitupasha zaidi juu ya Mheshimiwa Rais alikuwa wapi na wasaidizi wake walikuwa wapi na mikoani ilikuwaje. Nikanatazama chombo kimoja cha habari cha Magharibi chenyewe kikatutaarifu kuhusu zoezi lililofanyika nchini Tanzania, lakini wakatafuta tena mgeni na wakawa wanamuuliza, hauoni hichi kinachofanyika Tanzania kinaweza kikaondosha kumbukumbu ya historia ya Tanganyika? Nikusikie kutoka kwako mwalimu, lipi lilikuwa lina afya zaidi, kuishia tu kuripoti jinsi zoezi lilivyofanyikishwa ama kujiuliza zaidi hii ina maana gani?
Ya, lile tukio kwangu mimi lina maana mambo mengi sana. Lakini turudi nyuma kidogo kwenye matukio ya kama hayo ya kusherehekea uhuru au muungano kwa miaka ya nyuma. Mimi naangalia sana Facebook ambako nadhani kunakuwa na instantaneous commentary juu ya matukio kama hayo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, sio wengi kwa maana ya idadi kubwa, lakini walikuwa wanajiuliza kwamba tunakwenda pale kuangalia askari wanapigana judo. So what? Kwamba hii ni siku ya kitaifa, tunashangilia uhuru wetu, alafu tuna wakati wa, kama unakumbuka kwa wale watu wazima miaka ya nyuma, kukiwa na sherehe kama hii ilikuwa ufi wanapita kuonyesha teknolojia mpya waliogundua, urafiki wanapita kuonyesha kanga mpya zilizotengenezwa na kadhalika. Yani ilikuwa ni wakati ambapo tunaonyesha mafanikio ya uhuru, lakini ghafla tu tukaanza kuona mashindano, yani matukio haya ni matukio ya kuonyesha jeshi limepata nini, jeshi linaweza kupigana, jeshi wanaweza kucheza sarakasi. Sidhani kama ilikuwa ina maana yote. Na ifika mahali hata wageni kutoka nje walikuwa wanaonyesha mambo kama hayo. Nilidhani hata mimi naunga mkono kwamba tubadilishe mtazamo. Na rais alisema vizuri kwamba hatuwezi kuwa tunafurahia uhuru, lakini nchi hii ina watu wanaugua kipindupindu, ugonjwa ambao nchi za Ulaya, nchi za sehemu zingine wameusahau kabisa, magonjwa ambayo tunaugua hapa. Kwa hiyo mimi nilidhani ni vizuri kwamba rais alifanya uamuzi huo, na pengine tukajiuliza, watu wanasema tumeokoa shilingi bilioni 4, kitu kama hicho za kutokana na tukio lile. Hizo bilioni 4 zimeenda kujenga barabara kwa sasa hivi. Je, hizi pesa zilikuwa zinakwenda wapi? Kweli tukio la siku moja lina waranti kupata bilioni 4, kutumia bilioni 4? Kwa sababu ukianza kufuatilia mambo ukaona wanajeshi wanaopiga kwata pale kwa siku 7 za mazoezi au siku kadhaa za wiki 2 za mazoezi wanapata nini? Wale vijana wanaocheza halaiki wanapata nini? Unaanza kujiuliza maswali mengi, hataki kuzungumza, lakini unaanza kujiuliza maswali mengi. Nafikiri ulikuwa ni uamuzi sahihi sana kwa rais.
Sasa katika tukio lile la siku ile ya tarehe 9 lilipojitokeza, kwenu nyinyi magwiji wa masuala ya habari, kipi ulidhani kilitakiwa kuwa habari kwa wanatazamaji, wasikilizaji, wasomaji? Ni jinsi zoezi lilizofanyika ama kulikuwa kuna habari zaidi ya hilo tukio?
Kulikuwa na habari zaidi ya hiyo, na mimi nilitarajia kuona makosa ya waandishi wa habari tulivyofanya ni nani yamejitokeza makubwa sana, kwa sababu unajua katika wewe ni mwandishi na umesoma haya mambo, tunazungumzia mambo ya uchambuzi wa matatizo. Kuna chanzo cha tatizo na matokeo ya tatizo. Kwa hiyo rais alipotuambia tukafanya usafi, mimi mtazamo wangu ni kwamba tulikuwa tunaliangalia tokeo la tatizo.
Kwa sababu na ambalo tumeripoti, which is fine, mimi wala sipingi hapo, lakini waandishi wa habari tulitakiwa twende mbali zaidi, na ilijitokeza siku ya pili angalau kwa Dar es Salaam kwamba uchafu uliokusanywa siku ya uhuru uliendelea kubaki maeneo yote. Kwa hiyo kumbe kuna tatizo lingine kwamba jiji letu halina uwezo au miji yetu haina uwezo wa kufanya nini, wa kuzoa huo uchafu. Mwaka fulani nilifanya utafiti pale Dar es Salaam, wakaniambia kwamba ilikuwa ni miaka kama 15 imepita, Dar es Salaam ilikuwa inazalisha tani 40 kila siku, na tulikuwa tunaweza kuzoa tani 5 tu za uchafu.
za uchafu.
Sasa hivi ni miaka 15 tangu mimi nimefanyia utafiti, ni tani ngapi zinatoka? Je, jiji lina uwezo wa kuzoa huo uchafu? Jiji lina tenda nzuri ya watu wenye uwezo wa kuzoa huo uchafu. Unaona? Wa kuzoa uchafu. Alafu uchafu unapelekwa wapi? Kuna utafiti mwingine tulifanya, mimi nilikuwa naiti kwamba Dar es Salaam, nilikuwa nasema kwamba Dar es Salaam ina jiji A na jiji B. Jiji A ni sisi wa viongozi, sisi wenye makampuni, sisi wenye hela ambao tunazalisha uchafu, tunaweka kwenye malori, tunaupeleka jiji B huko Vingunguti, wapi wa Gongo la Mboto na sehemu nyingine tunatupa huko, na ndiko kipindupindu kinakotoka. Au uchafu ule unatirisha uchafu tena unarudi tena kwenye maeneo haya.
Lakini mwalimu, una tarehe 9 ilikuwa ni siku ya uhuru wa Tanganyika.
Ndio.
Tanzania wakaamua kufanya usafi na kuondokana na masuala ya magwaride yale ya uwanja wa Taifa ambayo inaonekana kuwa inaigharimu sana serikali. Maudhui za habari zetu nyingi hazikuzungumza chochote kuhusu uhuru, zikazungumza kuhusu usafi. Wakati ule kabla zoezi hili halijafanyika, lilikuwa linapigwa gwaride pale uwanja wa Uhuru. Gwaride lilikuwa linatengeneza habari, picha, maudhui zinazungumzia za uhuru.
Na tulikuwa tuna makala ndefu ndefu za uhuru.
Tukio ambalo nimeona vyombo vingi vya habari sasa hivi vimeacha vikazungumza sana kuhusu usafi, kana kwamba ilikuwa ni siku ya usafi Tanzania.
Ya, unajua kuna katika discourse analysis tunasema kuna mtaalamu mmoja wa Mfaransa anasema katika jamii kuna kitu kinaitwa master narrative. Master narrative. Sasa master narrative ni lile tamko ambalo kiongozi anayeaminiwa analitoa, na akilitoa sisi wote tunaliiga, tunaliextend, tunaliexpound, yani linakuwa ni sehemu ya mjadala. Kwa sababu huko nyuma narrative yetu ilikuwa ni uhuru, maana yake ni kwenda kucheza gwaride. Kwa hiyo hata maandishi yetu yalikuwa ni kujadili mambo haya ya gwaride, mambo ya uhuru maana yake nini. Lakini huyu rais amebadilisha ile narrative, ameibadilisha, kaiweka, kaipatia sura nyingine. Uhuru ni ule ule, lakini anasema uhuru uwe ni usafi. Kwa hiyo hata na sisi sasa tunaakisi tamko la rais.